Suala nyingine, muulizaji anasema katika baadhi ya magazeti tunayosoma kuna baadhi ya maandishi ya Qur'ani, na kama desturi zetu huyatumia kwa kuwekea chakula na kuyatupa kwenye uchafu. Je, nini hukumu ya kufanya hivyo? Jawabu ni kwamba hilo halifai, haijuzu kabisa kuishushia au kuipotezea heshima Qur'ani. Qur'ani inapasa iheshimiwe na itukuzwe, na kwa hiyo kuiwekea chakula na kuitupa katika uchafu, kuitupa chini, hiyo yote ni katika kuivunjia heshima Qur'ani na kutoitukuza. Kwa hiyo magazeti ambayo yana aya za Qur'ani inapasa mtu ayatoe, ayachague, ayaweke mbali, kisha ndio anaweza kutumia mengineyo yalikuwa hayana aya za Qur'ani wala majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ndio linapasa lifanywe. Kisha magazeti yale yaliyokuwa na aya za Qur'ani anaweza kuzitoa zile aya au yote kwa pamoja, akayachukua akayapa hukumu ile ile inayotumika katika Qur'ani iliyokuwa haitumiki tena, kama karatasi zilizokuwa zimechakaa za Qur'ani. Kwa maana anatakiwa ende akazifukie pahala palipokuwa nadhifu, au azitumbukize katika visima vilivyokuwa vimehamwa havitumiki tena, au azifukie katika misingi ya nyumba mpya zinazojengwa, ikiwa msikiti, ikiwa msingi wa nyumba, sehemu ambazo hazifikwi na najisi, au hata anaweza kuzitupa baharini. Na ufumbuzi wa mwisho kabisa, ikiwa hayo ni magumu, hayawezekani, yana tabu, basi ni kuzichoma moto, hata ikiwa ni karatasi za msahafu zilizokuwa hazitumiki, basi ikiwa hayawezekani yaliyotangulia, mtu anatakiwa azichome moto ili kuweza kuzistiri zisiwe zinavunjiwa heshima na kutupwa katika uchafu na mfano wa hayo. Wallahu a'lam.